Kongamano hilo kutangazwa?
Rais William Ruto amemtetea balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman siku moja baada ya kinara upinzani Raila Odinga kumfokea Whitman. Rais Ruto amesema kuwa yote aliyosema Whitman yalikuwa ni ya ukweli na kuuambia upinzani ujiheshimu jinsi unavyotaka kuheshimiwa na wengine. Mwanahabari wa masuala ya siasa David Muthoka na taarifa kamili.
Hata kabla ya saa 24 kuisha tangu kinara wa upinzani Raila Odinga alipomshambulia balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman akimtaka asijihusishe na masuala ya kisiasa ya hapa nchini, la sivyo upinzani utaanzisha mchakato wa kumpandisha ndege ya kurejea Marekani. Rais William Ruto leo amevunja kimya kuhusu vitisho vya Raila. Akizungumza Kasarani hapa jijini Nairobi, Rais Ruto amemtetea Whitman ambaye Jumatano alizua hamaki miongoni mwa viongozi wa upinzani aliposema uchaguzi mkuu wa mwaka jana ulikuwa huru na wa haki.
The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others.
Rais Ruto pia alimsuta Raila kwa kumwita Whitman majina yasiyofaa.
Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge.
Rais Ruto alizungumza haya saa chache tu baada ya kukutana na Balozi Whitman mwenyewe pamoja na seneta wa Marekani Chris Coons katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na waziri wa masuala ya kigeni Dr. Alfred Mutua. Kulingana na Rais Ruto, masuala yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo wa asubuhi ni ikiwemo uboreshwaji wa biashara kati ya Kenya na Marekani, ushirikiano wa mataifa hayo mawili kuhifadhi mazingira, usalama pamoja na ugatuzi. Aidha, Rais Ruto anasema Chris Coons alipongeza Kenya kwa kulinda demokrasia. Senator Coons anayeonekana kuwa katika mstari wa mbele kwenye juhudi za kusaka maelewano kati ya serikali na upinzani, sasa amekuwa nchini mara mbili mwaka huu, na kabla ya kukutana na Rais Ruto leo alikutana na Raila wiki jana. Itakumbukwa kuwa seneta huyo aliwahi kuhusika pakubwa katika handshake ya Raila na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta miaka 5 iliyopita. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Mwanamume ambaye alinaswa kwenye video akijiteketeza moto katika eneo la Mwembe Tayari.